Mwezi wa kuitwa Darassa CMG, ambapo ni kwamba amekuwa na mwendelezo wa kuweza kutangaza ujio wa albamu yake mpya kabisa. Anakuambia Mr Burudani Januari ni kwamba kitaweza kutimka. Na moja kati ya caption ambayo aliweza kuiandika kwa leo kwenye posti zake ambazo aliweza kushare kwenye ukurasa wa Instagram pale kupitia Insta story, anakuambia itakuwa ni albamu ya karne. Hii ni kwamba ni albamu ambayo Darassa anakuambia itaweza kutoka mwezi huu wa kwanza, lakini pia na tukizingatia mwishoni mwa mwaka 2020 Darassa aliweza kuitoa albamu yake ya mwisho ambayo aliipa jina ya Slave Become a King, ambayo ilikuwa na jumla kama ya ngoma 21, na mle ndani ni kwamba kuna vichwa tofauti tofauti ambavyo aliweza kuvidumbukiza kwenye albamu yake. Kulikuwa na Ali Kiba mle ndani, kulikuwa na Kasimu Mganga mle ndani, kulikuwa kuna Nenga, kulikuwa kuna Ben Pol mle ndani, kulikuwa kuna Toto Badi, Mario Nandi alikuwepo mle ndani, Dogo Janja alikuwepo pia mle ndani, na wasanii kibao ambao aliweza kuwashirikisha kwenye albamu yake ambayo aliweza kuipa jina la Slave Become King. Tunasubiri Januari hii Mr Burudani itakuwa na single ngapi, wasanii gani ambao wataweza kuwashirikisha humo ndani CMG. Bana, tunakusubiri sana Januari hii.
Spotlight.